Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Asante kwa kunipa muda wako na nakushukuru kwa kuwepo kwenye channel hapa. Asante pia kwa kusubscribe. Yes, Mwananchi Day au Mwananchi Week imekamilika, Simba Day imekamilika. Tumeshuhudia makubwa yote ambayo imefanyika katika pande zote mbili. Kongole langu naelekeza kwa viongozi wa vilabu vyote viwili kati ya Simba pamoja na Young Africans kwa kuweza kufanya makubwa pia katika siku na matamasha ambayo yanahusisha vilabu mama vya football ya Tanzania kwa maana ya Simba pamoja na Young Africans. Sasa bana, binafsi sioni sababu ya Yanga kuumiza kichwa kuhusiana na ishu ya wao kujaza uwanja. Kama nakumbuka kuna picha ambazo zilizagaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Haji Sunday Manara anazungumza kuhusiana na ishu ya mapengo kuonekana ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Sasa bana, Young Africans mimi naamini wao ni washindi kwenye hili la ishu ya kujaza uwanja. Kwa nini? Imewachukua Simba Sports Club miaka 10, yani 10 years kujaza uwanja wa Taifa kwenye Simba Day, si ndio? Wao Young Africans wameweza katika mwaka wao wa kwanza tu timu tena ukiangalia wameweza na lakini ni wazo jipya kwao, viongozi wapya wakiwa na miezi michache tu ofisini. Yanga ni washindi kwenye hili, tena kwenye ushindi wa kishindo, si ndio eh? Kwa kipindi hiko kifupi walikuwa na mpangilio mzuri wa tukio lao kuliko Simba, kuanzia branding ya event, decoration ya uwanja, utambulisho wa wachezaji, vyote vilisimama kwa 100%. Sasa basi, tatizo pekee la Yanga hawana binadamu mwenye kichwa cha Haji Sunday Manara. Nafikiri na hii ndiyo inaweza ikawa ni moja kati ya changamoto ambayo inasababisha Yanga waonekane kama wanapesuka au wanayumba. Hawana mtu huyo wa kuweza kusimama na kueleza mafanikio yao, wako kimya, wameruhusu Haji Sunday Manara aendelee kusema anavyotaka yeye. Unakumbuka kipindi cha Jerry Muro wakati yupo ndani ya Young Africans, ilikuwa ni vita kwelikweli ya maneno baina ya Manara pamoja na Jerry Muro, na ilikuwa inanoga sana. Sasa inakuja swala la kuwapa nafasi wazungumzaji wawili hawa kwenye vilabu mama vya soka la Tanzania. Na Haji Sunday Manara anasema kila kitu kuhusu wao, hata kama ni uongo, ameachwa aseme sana, na mwishoni imeshaaminika kuwa ni kweli kwamba okay, Young Africans wanachangisha bakuli, si ndio? Young Africans hawana fedha, si ndio? Kwa Haji anatumia nafasi hiyo kuweza kama kuwaminya kwa sababu ya kukosekana kwa mtu ambaye angeweza kumchallenge kwenye eneo la uzungumzaji ili mambo yaweze kukaa vizuri. Sasa jana Simba walikuwa na tatizo la sound, mic ilikata kata sana yani. Simba hawakufanya rehearsal ya event yao kabla, ni kosa lile, lakini nani analisema? Kichwa cha Manara au kinywa cha Manara kimeshasema kuwa ile ni next level na Simba wamepokea na kuishangilia. Ehe, sasa ukijaribu kutizama mtazamaji wa YouTube, Yanga wao baada ya kumaliza tukio lao, kitu cha kwanza walichofanya ni kuita waandishi na kuanza kushutumu Selcom kwa wanachodai ni hujuma ambazo wao walizipata katika tukio lile ambalo wao walikuwa wamelifanya. Yanga wao pia wenyewe walioanza kuonyesha athari hasi za tukio lao na sio Simba. Kwa nini? Hofu kuwa wamefunikwa na Simba imeshawaingia, so it is better waanze kujitetea mapema, kitu ambacho sio sahihi kwenye masuala ya utendaji wa kazi. Si kweli kwamba Simba Day haikuwa na changamoto, zilikuwepo tena nyingi tu, lakini iko namna njema ya kudeal nazo kwa maslahi ya kuendelea kulivalue, kwa maana ya kulipa tamasha thamani kubwa zaidi tamasha lao. Narudia tena, wiki ya wananchi ilikuwa na mpangilio bora kuliko pengine Simba Day. Kitu pekee kilichotofautisha matamasha haya mawili ni kinywa cha Haji Manara tu ambacho kimeonekana kama kuweza kufanikiwa zaidi, hasa when it comes kwenye eneo la kutoa hamasa ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi, klabu ya Simba, si ndio eh? Sasa bwana, ukitizama Young Africans Jumamosi ya wiki hapa wanakwenda kucheza dhidi ya Township Rollers. Ukitizama kwa jicho pana sana unaweza kuona jana Simba mashabiki wake walifanya nini, na walijitokeza kwa wingi sana katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam na wakishangilia muda wote, jambo ambalo linazidisha ukubwa wa klabu yao na ushawishi kwa vizazi ambavyo vinakuwa sasa. Yanga wapi wanafeli? Kiukweli hakuna timu iliyobeba historia iliyotukuka hapa Tanzania kuizidi Young Africans Lakini pia kuna sehemu ya uongozi wa Young Africans unapaswa kufanyia kazi kumtafuta msemaji, muhamasishaji. Sisemi Dismas aondoke ndani ya klabu ya Yanga. Ni moja kati ya watu bora sana hasa katika eneo la kazi yake. Ila unajua unapofanya biashara lazima uyajue mahitaji ya wateja wako, si ndio eh? Nafikiri ni muda mwafaka sasa kwa Dismas Ten abaki kwenye eneo lake la utendaji na atafutiwe watu wa kumsaidia kuhamasisha. Tokeni ofisini, njooni kwenye media, mfanye media tour, mfano mechi ya klabu bingwa Afrika inakuja hiyo, lakini utashangaa kitengo cha habari cha Young Africans kitakuwa kimekaa tu ndani. Hapana, inapaswa wao wabadilishe, watengeneze mfumo wa vipindi, washirikiane na media kuhamasisha ili kuweza kutengeneza mfumo wa kujaza watu uwanjani. Mashabiki wa Yanga, sehemu pekee ya kuisapoti timu yenu ni kwenda uwanjani kuwashangilia wachezaji. Waswahili wanasema tikiti bovu liko shambani mwako. Sasa msimsusie Dismas Ten timu badala ya kwenda kumsaidia kumrahisishia kazi. Nendeni uwanjani, tofauti na hivyo mtapata kiki au mtampa kiki mzungu wa Simba. Mtapaka itafikia hatua basi na yeye anajitamba sana kuwa ana nguvu. Hebu kidogo niwape historia ya Young Africans na uhuru wa Tanzania. Unajua Mwalimu Nyerere alipohamia St Francis, nowadays wanaita Pugu, akitokea St Mary's Tabora, kipindi hicho inaitwa hivyo, nowadays wanaita Mihayo Secondary School, alipokelewa Dar es Salaam na wazee wa Young Africans na kuwa anafanya mikutano ya chama ya ndani kabisa ya Yanga, na baadaye timu hii ilisaidia ukombozi wa taifa hili. Kwa nini mnayaona haya kuisupport timu yenu? Kipi kimepungua kwenu? Unyonge mnautoa wapi? Kama ambavyo Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alizungumza kwenye Kubwa Kuliko Yenu. Kwa nini hata zamani Simba ilikuwa timu ya mabwenyenye na ilikuwa ikipewa support kubwa na serikali? Hamlijui hilo? Sasa kipi kimebadilika? Mbona mnakuwa wanyonge? Sina lengo mimi la kuwagawa, hapana. Sisi sote ni Watanzania. Hata Simba naye alishiriki ukombozi wa Tanganyika. Soma kwenye kitabu cha Life and Times of Abdulwahid Skies kilichoandikwa na Somebody Mohamed Saidi. Sasa Yanga mmezidi kuwa wanyonge, nendeni uwanja wa Taifa mkaisupport timu yenu bwana. Mbona mnakaa kizembe hivyo? Miaka ya nyuma hayati Mzee Karume, muasisi wa taifa au muasisi wa timu ya taifa African Sports ya Zanzibar, aliwahi kukutana na viongozi wa klabu ya Yanga na kuzungumza nao kuhusu mambo mbalimbali ikiwemo kuimarisha udugu wa vilabu hivyo na kujenga pengine ushirikiano mzuri kati ya watu wa bara na visiwani. Mzee Karume alifanya hayo kutokana na mapenzi yake ya dhati kupenda kushirikiana na watu, na pia alikuwa amejifunza mambo mbalimbali kwa sababu enzi za ujana wake aliwahi kuwa bahari ambapo alizunguka mataifa alikuwa baharia, yes, ambao alizunguka mataifa mbalimbali na kujionea namna ambavyo watu na mataifa mengine wanavyoishi kwa kushirikiana hasa kupitia kwenye vikundi vya kijamii hususan michezo. Katika mahojiano maalum na wazee wangu Abdallah Mohamed Kibavu na Malik Abdallah walinidokezea hilo, na mimi nikaona pia si haba kutumia nafasi hiyo kuja kushare na ninyi kupitia hapa kwenye YouTube channel. Hivi mnakijua kisa cha Mwalimu Nyerere kuvishwa baibui na mzee Kitwana Kondo katika jengo la Yanga mwaka 1958? Yes, ipo siku nitakuleteni hapa hapa kupitia kwenye YouTube. Inabidi usubscribe na ukae karibu kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi ya kupokea taarifa kwa kiwango chake sana. Lakini jana bana nilikuwa uwanjani kuitazama Simba. Wamefanikiwa sana kusajili wachezaji wazuri sana. Ila jana nilifurahishwa na namna ambavyo wachezaji walivyoweza kutumia udhaifu wa wapinzani wao Power Dynamos kuweza kuwashawishi na kuwateka mashabiki wao wa klabu ya Simba. Ukicheza na timu dhaifu wachezaji huweza kuonyesha kitu chochote. Yaani kama kwenye ngumi huwezi kumpambanisha bondia wa uzito wa juu na uzito wa chini. Deo Kanda ni mchezaji machachari, sio mchezaji hatari. Ila Meddie Kagere ni mchezaji hatari sana. Nadhani wana kazi ya kufanya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu hapa wa mwaka wa 2019 2020 kutokea katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, kwa sababu shughuli zinakwenda kuanza dhidi ya UD Songo kutokea pale nchini Msumbiji. Na imani kubwa sana Simba ya kufanya vizuri na kurejesha heshima ya kile ambacho alikifanya msimu uliomalizika katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ndicho ambacho naamini kinaweza kuwa kina matumaini makubwa sana kutokea kwa mashabiki mbalimbali wa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba.
Pongeze sana, lakini kuna moja ambalo pengine tulikuwa tunataka tupate ufafanuzi.
Ndio.
Wakati jana uwanja wa Bunju, uwanja wa Simba ukiwa unazinduliwa na Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, kuna katika hotuba yako ulizungumza kwenye kipengele kwamba kuna gala ambayo mnaianzisha kwa ajili ya wanasimba kuweza kuichangia klabu yao ili kukamilisha ujenzi wa kiwanja kwa hii raundi ya kwanza, lakini hiyo imezua sana Mjadala kwenye mitandao pamoja na vyombo vya habari wakisema kwamba wameingia kwenye mfumo ambao Young Africans pia na wao wanaufanya wa kuchangia.
Kwanza niwapongeze Young Africans. Juzi nimefuatilia siku ya wananchi, niwapongeze sana, watu wengi wamejitokeza. Unajua kwenye mpira wa Simba na Yanga hatuna uhasama, ni utani. Kwa nini sisi wote ni Watanzania? Kwa namna moja au nyingine wote tunatofautiana kwenye uwezo, kwenye makabila, kwenye madini.